Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mimi leo niko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole baada ya kuona watu wamemsema sana kwamba app yake hapa Tanzania hawezi kusurvive kwa sababu lazima atafunguliwa makesi, atatafutwa kupigwa, atafanywaje na vitu kama hivyo. Na watu wakamsihi sana Hamisa Mobetto kwamba awahi kumdhibiti Juma Lokole kwa sababu Juma Lokole ni kama anaichafua familia ya Hamisa Mobetto, anamchafua mama yake Hamisa Mobetto. So watu wakamtaka Hamisa Mobetto, bwana amfungulie mashtaka Juma Lokole. Na watu wengine wakaenda mbali zaidi wakasema Mange Kimambi kafanikiwa katika app kwa sababu yeye yupo Marekani, lakini pia Juma Lokole hawezi kujiachia kama ambavyo Mange Kimambi aga anajiachia, kutokuwa na rafiki. Watu wanasema Juma Lokole hata waposti watu kama kina Kajala, kina Paula, Mama Dangote, kina Diamond, familia yote ya Wasafi hawezi kuiposti, kina Ricardo Momo, kina Zuchu, kina nani wote hawezi kuwaposti, kina Mama Dangote, Uncle Shamte wote hawezi kuwaposti kwa sababu yeye ni mwanafamilia. Lakini Mange Kimambi yeye hana hilo, yeye anaposti marafiki wa nani, hata wale ambao wana ukaribu na Mange Kimambi. Ukishaingia tu kwenye 18 zake anakuposti kwenye app. Lakini watu wanasema Juma Lokole hawezi kufanya hicho. Sasa amewajibu hao wote na wale ambao wanahisi kwamba labda atafunguliwa makesi, ataozea Segelea, ataozea Keko. Amekuja hapa na kuwajibu na kuambia kwamba haogopi chochote kile. Haogopi chochote kile, yupo tayari kwa chochote kile ambacho kitakuja mbele yake, yupo tayari. Tumsikize hapo
Haya, mabosi zangu, ndugu zangu, kwa nyinyi ambao mnasema kwamba jana nimepata maoni mengi sana kwamba watu wanasema Juma, Lokole app hatutaki mambo ya kodi. Humo hamna kodi my dear, humo hamna kodi, humo sicheki na wowote humo, yani nawapa raha tupu kwa sababu mmelipia. Kwa nini nifiche fiche? Atakayenuna anune, atakayecheka acheke, atakayefungua mashtaka afungue. Ha, sijali lolote. Hey, nawapa raha Watanzania, wana mawazo, wana msongo wa mawazo, mambo mengi yamewasonga. Kwa nini niwakaraishe nafsi? Kwa nini niwadhulumu haki zao? Jamani, yumo mtaona sura ya kila mtu, ili mradi evidence. Mimi simdhalilishi mtu, ila nataka evidence. Kama una evidence, mimi ninanunua umbea. Tunasapotiana. Nyie si mnanipa hela, mnaingia kwenye app yangu, nyie ni mabosi wangu, na mimi nanunua umbea. Kwa hiyo nitawatangazia siku rasmi. Nasubiri nipokee hela yangu ya mchezo sehemu hivi nyingi nyingi nyingi, nitakuja hapa nitawaambia sasa naanza rasmi kununua umbea, lakini umbea wenye evidence. So naandikia message, nimewaona kapita kajisaidia. No, lete video, lete sauti, mambo yawe Lete ushahidi. Mambo kwa ushahidi. Ukileta ushahidi, ukubwa wa umbea ndio ukubwa wa pesa nakulipa. Yaani ninakulipa. Ninakulipa. Ukiyavaa mabomu, jua muda wote naweza kulipukia. Mnanipa umbea, mnanipa pesa, na mimi niwape pesa, tubadilishiane. Yani unanipa nakupa, unanipa unanipa. Kwa hiyo ukiwa na umbea wa ushahidi, sauti,
kama ambavyo tumetoka kumsikiliza. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Huyu akaja akasema, Juma, unaweza kuposti umbea wa kutetemesha kama Mange Kimambi, unaweza kujilipua au unaongea tu unaogopa kutekwa? Huyu akasema kwamba hawezi huyu, hata umbea wa Diamond tu na Esma ama Mama Dangote, anasema pia hatoweza. Anasema kwamba niko pale nimekaa. Mtaona Mange Kimambi ni jeshi wewe, hacheki na wowote. Mtu aliye mlipua mpaka rais, unadhani mchezo? Kwa sababu kwamba kwa hiyo hapo ya nini sasa? Kujichosha tu. Umbea hautakiwi kubagua, hatakiwi kucheka na wowote. Sasa kama hatoposti umbea, anaposti tu umbea wa kawaida, hiyo haina maana tena. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi hana cha kupost, kwamba Mange Kimambi hana cha kuposti. So Juma Lokole hawezi mfikia Mange Kimambi cause Atatiwa sana ndani. Huyu akaja akasema pia kwamba anaumbea kama wa Mange Kimambi huyu, kwa sababu kwamba Mange Kimambi anajilipua akiwa Marekani, asingeweza kujilipua hivyo akiwa Bongo. Huyu akaja akasema jeshi la mtu mmoja, mwanamke wa shoka kabisa yule, haogopi lolote. Huyu akasema kwamba nando amemzidia hapo Juma Lokole kwa sababu akitazama Mange Kimambi kwamba Nando amemzidia hapo Juma Lokole, sababu akitazama Mange Kimambi anaweka facts na hawazi urafiki. Ukitaka habari za umbea na uipate hela, kwamba ukitaka habari za umbea na uipate hela peleka kwa Mange Kimambi. Anasema kwamba na kwamba na Juma Lokole ili akamate watu anatakiwa asiwe na bias. Sasa huyu ana ubias, unaona kabisa akitoka kujua sijui ana maana gani huyo. By the way, anachokimaanisha ni kwamba Juma Lokole hatakiwi kuwa na ubaguzi, achape wote. Huyu hapa akaja akasema kwamba unajua nyie wa Tanzania sijui vichwa vyenu vikoje. Mange Kimambi yupo US, Juma Lokole yupo Bongo. Unataka aposti mambo kama Mange Kimambi, video chafu za kuzalilisha watu. Iko ndicho mnachokitaka hapo. Juma Lokole akutwa na balaa, nyie ndo mnaanza kuongea. Kikubwa Juma Lokole alete umbea, tupo naye bega kwa bega, tutalipia. Nyie mnaotaka watu wajilipue, nendeni kwa Mange Kimambi, hamna jema. Mbona Mange Kimambi ajilipui, yupo Bongo? Kwani yeye mjinga yupo US ndiyo anafanya hayo mambo. Hata wewe ulioingia juzi Instagram usingemuona huyo Mange Kimambi angekuwa Bongo. Kwamba usingemuona huyo Mange Kimambi angelikuwa Bongo. Mwacheni Juma Lokole afanye kazi, tunalipa vizuri. Anasema nyie mnaotaka Mange Kimambi endeni mkaone huko malipuko. Huyo akaja akasema kwamba muulize ataweza kuposti mambo ya siasa, kwa sababu kwamba sidhani zaidi tutapigwa uongo mwanzo mwisho. Sasa kwamba subutu atalala jela sana, na wakimweka sero kwamba na wakimweka sero mara moja harudi tena. Yakasa kwamba ila Juma Lokole bwana tushalipia, hatuoni umbea wa maana mbona. Yakasa kwamba kwani inalipiwa bei gani? Kwa sababu kwamba 2100, 2100. Hakuna cha maana kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba na Esma pia tunaomba tuoneshe umbea Juma Lokole. Huyu akasema kwamba sahau kwa Mama Dangote, Wasafi hagusi, na akigusa ni Wazuchu tu, wala Kajala hagusi, tusubiri zetu Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba dada wa taifa anarudi Novemba. Huyu akaja akasema tutamsubiri tu, maana hatuna popote pa kupata mabomu ya ukweli.